Sema weka mawe, sema weka mawe.
Jalash.
Ehe.
Mawe ile mi najua ni affordable housing, SHA, Kazi Mtaani, Nyota.
Ehe. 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 Ehe.
Hiyo ndio mawe mi naelewa.
Ehe.
Eh.
Lakini sasa kuna mawe mpya, kuna vijana wawili, kuna vijana wawili, mmoja anaitwa Majembe, mmoja anaitwa Mbavu the Destroyer.
Ipi, ipi tena? Yes. Ehe. Ehe.
Ehe, wanakutana tarehe 4 mwezi wa 4. Tumewapatia one month ya kutrain. Sasa lazima uwekelee mawe.
Na si affordable housing, na si Nyota, Na si SHA, hata sio soko.
Si affordable housing, na si Nyota, na si SHA. Eh, hii ni Sio soko pia.
Eh.
Hii ni mawe tofauti, sema ni mbaya.
Okay, Jalango.
Ehe.
Sasa huyu Majembe,
Majembe
Ehe, Mbavu the Destroyer, huyu wa kuweka mawe.
na Mbavu the Destroyer. Ehe. Eh, we.
Sasa mi nawatakia heri,
Unatakia heri. Ehe.
waende washughulike, na mimi nawekea
Ehe. Ehe. Majembe.
Majembe 1 million,
Ehe. Ehe. Mbavu Destroyer.
Mbavu Destroyer 1 million.
Ehe. Ehe.
Alafu kwa sababu kuna watu wataenda pale kuwatch, nitalipa gate ama
Ehe. Ticket.
ticket ya watu 1,000 na watu 1,000.
Ehe. 1000. Ehe.
So 2000.
2000 ticket.
2000 tickets.
Sema ni mbaya.
Hii ni mbaya, hii ni mbaya. Hii ile naona hii ni mbaya.
Ah, thank you. Eh. Eh. Ni mbaya.
Nataka kuambia Mr. President, sasa nimechukua huyu, mimi namlipia a train, namlipia coach hapa ndani coach kuja hapa. Ndio huyu sasa coach wa boxing, the best coach in Kenya na internationally recognized, ISO certified, si ISO speed, ISO certified. Sasa utatrain yeye, patie tuingie kwa ring, tuingie kwa ring.
Niko ready.
Wewe acha ile game tunajiweka mawe mbavu na una train ile ya kijiji ya ngumi. Tunataka utrain professionally. Tunakutrain professionally na upunguze ughetto kidogo. Boxing ni akili. Wewe ni Mluhya?
Mimi ni Mjaka.
Oh, ndio maana napenda mawe.
Mimi ni Mjaka B.
Ndio maana napenda mawe.
Na mbavu.
Coach, patia yeye. Naitwa gloves. Tuingie kwa ring. So, huyo jamaa niliwaambia nitamtafuta, nimepata Mbavu Destroyer. Na anataka kuambia sasa lazima nitamsupport a train professionally. Alafu Majembe, Majembe, Majembe.
Mbavu navunja. Mbavu navunja. Na kuvunja mbavu. Take it to the court, mtu yangu.
Eh?
Navunja mbavu.
Unavunja mbavu?
Mbavu navunja.
Ngapi?
Na ni tatu. Acha vile mbavu moja ni yako, budeng.
Utaniletea ngapi? Sawa.
Acha vile na bororoni.
Sasa pewa hii. Pewa hii. Wewe ndio usipatie mawe. Mawe inaenda kujenga Talanta Stadium. Mawe ijenge Talanta Stadium, ijenge ring. Na Mr. President, pale Talanta Stadium utuwekee space ya ring ya boxing. Coach ndio huyu sasa, aenda train watu huko. He's the best coach in Kenya. Hii kitu tumeshinda sasa. Obira, ile pesa weke vizuri.
One time. Yes, tukuje kwa William Ruto. Nimeona umepledge 1 million each to Majembe and Mbavu Destroyer. Yeah? Nasikia pale ni kuongeza mawe. Ongeza mawe, sijui wanasema. Sasa William Ruto umefanya kitu ya maana sana. Lakini sisi kama the young generation of this country tungefurahia sana tukienda kuwatch Majembe na Mbavu Destroyer wakifight. Alafu ukiangalia hivi unaona Albert Ojwang akismile. Ukiangalia side nyingine unaona Rex Masai akishangilia one time. Ukiangalia huku unaona Boniface Kariuki akiuzia watu mask one time. So we would urge you, Mr. President, hata uwape milioni 10 one time, hiyo pesa ni ya Wakenya and we appreciate that at least tunaachilia pesa kidogo kidogo, lakini the main goal ni moja, until you resurrect the guys we lost kwa maandamano, the guys we lost for a noble cause. Until then, wewe ni one term. Hata ulete mbinguni ikaribie tuione ndio hii hapa, bado wewe ni one. We won't confuse us at with little tokens. Hatuwezi sahau the mission of the day. Wewe ulitumia polisi wetu vibaya, Wakahangaisha vijana, wakatuhangaisha kwa tear gas, wakashuta hadi watoto, wakashuta watu wengine wakiwa gym, wengine wako kwa balcony, wengine hata hawakuwa kwa maandamano, na wenye walikuwa kwa maandamano ukasema wapigwe risasi za miguu. Hiyo ni katiba gani ulitumia? One term. One term. So sisi tunasema ni one term. Hata upee Majembe milioni 20, he is a Kenyan and he deserves it.
Dimanga ni mjamo.
Hiyo boxing match ya Majembe na Mbavu Destroyer, bro, isha gain national attention. President ashawaekelea kila mtu mita mita. Jalas na Obinna wana move from one office to the other wakitafuta funds zenye zinaweza fanya hii mechi ya hawa vijana ikuwe moja imegain national attention. And my only hope and prayer right now ni ati hawa vijana wanaweza cheza game kubwa, wacheze ligi kubwa, because they have the attention right now. Why commercialize such that it's going to benefit the bigger boxing game? Because people are already in the mood ya kuattend live event. Itakuwa kitu moja safi watu wakianza kugo back kuona mechi, kuona mechi. Yeah, man. Juu Kenya iko na nyota mingi, tumekuanga tukishine on the global platform na story ya kukimbia. Who knows, labda hata story ya mangumi, bro, ni venye hatujakuanga keen ku sport talent. Let's get to see how it's going. In the meantime, all the very best. Na pia Prezo amepeana another 1000 tickets for watu kuattend. Let's see how they are going to distribute the ticket.
Kuna wale wanasema tu Mbavu Destroyer atakufanya mbaya. Wewe unaona venye Mbavu Destroyer ameunga wewe.
Hizo ni vitisho baridi bana.
Wewe hujaunga hivyo.
Ona, mimi pia nilikuwa hivyo. Siku ule ile sikuunga, ile ni ya ushetani sasa.
Gani ya ushetani?
Nasema hivyo venye yako sasa. Ile unaoverweka mwili hivyo bana.
Mm. Yeye ame overdo.
Ame overdo. Na inamdanganya akili inamdanganya. Lakini kitu mzuri amenichallenge. Na hiyo ndo kenye nilikuwa Na hiyo challenge nataka na finally siku hesitate ku sema piga video leo na kesho ni accept challenge.
Na challenge ndio unataka.
Challenge imekuwa accepted. Sasa ni mimi na yeye. Hakuna kukimbia.
Ni wewe na yeye.
Hizo na hizo mabati anapiga hizo dimanga anasema hizo mawe. Tuone kama anapigwa na kama ataepuka. Akiepuka hii round ya kwanza. Ile unasema. Nicheze na huyo jamaa sitakuwa round 4 ama 3, si ndio? Round ya kwanza. Jamaa kiponyoka atoke kama uko sawa. Mimi si mwanaume. That's a promise. Tena nime promise kama uko hapa.
Threats have been made, eh?
Round ya kwanza nikicheza na huyo jamaa, round ya kwanza, first round, atoke. Tuone round ya pili. Mimi si mwanaume, yeye ni mwanaume, nimemtii. Round ngapi?
Round moja.
Inakuanga dakika ngapi?
Tatu.
Dakika ngapi?
Ya pili. My nigga, my nigga. Mbavu Destroyer. Wapi kalamu yangu jamani? Kalamu bwana, mumeupeleka Magi Ndumi ya kalamu iko wapi? Niandike mambo chini. Round 1 minute 2.
Hiyo nayo ona, hiyo nayo si mchezo.
Haiko hapa, Magi ako nayo.
Mimi nasemanga nafanya, si mchezo.
Kusema na kutenda.
Ndatenda.
Round 1.
Round 1 bana Minute 2.
Minute 2.
Hatutaka vya unless mnibembeleze mniambie Majembe at least bana tunataka kuenjoy pesa.
Utaki to enjoy game.
Unless na hata nikifika ndani mnaweza wadanganya tu enjoy na change mind. You never know.
Tutawekelea pesa bwana, usitufanye hivyo.
Naweza wadanganya, oh, round tunataka tu enjoy. Sawa. Unafika pale mind ina change pale ndani.
Endeni hata round 5.
Wow.
Kuspa, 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 kuspa.
Ah,
Una test test, una jab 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 jab.
Hizo story mingi alikuwa anasema sana nataka tukutane hapo ndani.
Umeona venye mzee anainua kibuyu?
Hizo ni vitisho baridi. Mimi nasemanga hizo ni vitisho baridi. Hizo ni vitisho baridi.
Hujaogopa?
Mimi nilikuwa hivyo kitambo. Na kuishi na watu imenifunza. Na bado naweza rudi hivyo.
Ulikuwa unaweka watu vitisho baridi?
Na sasa nafanya action. Sasa yeye sitakuwa action yake ya kwanza kwangu. Tena amefanya kitu mzuri. Nilikuwa nataka cheze na Alfao lakini namtamani sana.
Huyu msee amesema ribs zako
anazitaka. Anazitaka.
Medium rare.
Unaona? Ai. Yeye nafanya hii.
Hiyo nini?
Akirudi kama anaongea vizuri. Hizo manganyanya hizo zako tutaona. Nasema hizo manganyanya hizo maribs zako nataka.
Tena nimekuwekea moja. Tunaona kama atakuwa na nguvu ya kusema hiyo. Na akikuwa na hiyo nguvu walai. Eh. Mimi si mwanaume. Hiyo nimepromise. Round moja.
Hata mtu akisema mpigane naye kesho.
Hata saa hii. Unasemanga nini? Hata saa hii ule jamaa Obinna, mimi nakwambia kenye niko sure. Kenye niko sure. Hata ingekuwa hata ni mimi najibetea. Mimi ningechukua, inasema ningechukua hata mali zangu zote niekelee hapo. Nikishua hii game. Ni venye sina pesa. Unasema hiyo. Ni venye sina pesa. Ningekuwa na pesa na kuna betting. Naeka tu mtu aje ni beti hii game. Ile game, ile game.
Na niwekele kwa yangu.
Kwa ya niekelee wewe.
Ndio pesa mtu, ndio pesa mtu ikunywe maji tena.
Ni
Uenda hapo Mbavu.
Mbavu Destroyer, hii ni onyo. Na mimi nataka kukupea onyo. Mimi kama Janeko Jenze nataka kukupea onyo. Nataka kuambia hivi, Mbavu Destroyer. Naona umepanga vita na Majembe na hujui Majembe ni nani. Majembe ni kijana kutoka Kisumu na mimi nakwambia mimi ni team Majembe. Sawa? Nimeona unajigamba sana tena unapiga chest. Ati sasa wewe unaweza piga kila mtu Kenya. Wewe unaweza nipiga? Mbavu Destroyer, unaweza nipiga mimi, unaweza nipiga? Eh? Ati unajigamba hadi sasa unatisha bosi. Unajua Obinna ni nani? Wewe Mbavu Destroyer, sasa kama kuna mistake umefanya kubwa sana ni kutishia bosi. Unajua bosi ni nani? Eh? Hata kabla nifike, hata tu kabla nifike. Hmm? Wewe Mbavu Destroyer, be warned. Mimi sio mtu wa kutishwa tishwa na mimi sio mtu wa kuchezea akili. Sawa? Heshimu bosi Obinna na yeye ndiye amekupanga hii kitu. Sawa? Kama sio bosi hata tungekujua. Wewe ni mtu tu mwenye ameenda gym, sasa umeona umeanza kuunga. Eti sasa unaweza piga kila mtu Kenya. Don't try me bwana, try me at your own risk. Mimi naweza kuvunja hizo mambavu zako, kumbafu zako, kumanina.
We, hapa Kenya hii vita itakuwa kali. Hakuna vita ishaikuwa hapa Kenya watu wakashuhudia kama yenye watu wanaenda kushuhudia ya Majembe na Mbavu Destroyer. Kwanza mimi kwanza nimebetia Mbavu Destroyer kwanza, anakaa kutisha huyo, anakaa mbaya. Mimi ni team Mbavu Destroyer, sawa? Hapo tushamalizana, mimi najua hivyo. Na kwa hii vita ningependa pia watu wengine wanajua kufight wa kutoka Uganda. Najua huyu bwana Yazari anaitwanga nani? Huyu bwana Wazari anaitwa Shakib Cham. Yep. Mimi nataka hadi Shakib Cham akuje kwa hiyo vita, na kwanza yeye ndiye aanze hizo vita. Hizo vita Shakib Cham asikose kwanza. Hii message imfikie pale yako pale hivyo Uganda. Huyo bwana Wazari ni mkali bado, ni mnoma. Nataka akampi hata yeye. Tunataka ikuwe entertainment ya kishua mazee. Hiyo niko hapo hivyo, nimewasema mimi ni timu Mbavu Destroyer mazee. Huo ndio najua hata finish. Huo ni wa kufinish kumalo. Nataka hapa kombe nione mnabetia nani. Mimi nimesema nabetia Mbavu Destroyer, huyo ndiye ata finish kumalo. Hebu niandikie comment hapa chini nisikie mnabetia nani. Nataka nijue na mseme ni kwa nini unambetia na ni kwa nini unaona aje ata win. Mimi nimesema sura ya Mbavu Destroyer inakaa kutisha, ndio maana mimi nimesema anaweza ka win. Hebu niambie wewe mwenye unaona ana win, anaweza win sababu ya.